Shemeji, mambo?
Ah, mambo safi, vipi kwani?
Mbona umekaa hapa sebuleni peke yako? Na TV umeizima, sasa unaangalia nini?
Da shemu, yaani ungejua mwenzako nipo moodless kabisa.
Basi hata ungeenda kulala, walau uondoe huo usingizi.
Ah, shemeji, unadhani hata ni usingizi basi? Yaani ni vimawazo tu vya hapa na pale, yaani hata usingizi wenyewe hauji.
La shem, huwezi amini, yaani hata mimi nimekosa usingizi ujue.
Ona sasa shemu, unataka kuniongopea, useme kuwa na wewe una mawazo ndio umekosa usingizi.
Huenda hata mimi nina mawazo tena zaidi yako.
Unataka kusema mawazo gani?
Ni kaka yako huyo, ananifanya niwe na mawazo muda wote.
Kafanyeje tena?
Yaani tokea saa zile hajanitafuta hata mara moja, tena na sasa hivi amezima kabisa simu yake.
Pole shemu, hizo ni changamoto za kawaida tu, vumilia, nadhani atarudi. Akirudi pengine kuna mkasa umempata, atakuja akuambie kwa nini alikuwa amezima simu na kwa nini hakukupigia simu. We umvumilie mpaka pale atakaporudi, au anaweza akakutafuta kabla hajarudi.
Sasa shem, mimi nina shida.
We niambie tu, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli kwa ajili yangu au unanidanganya tu?
Sasa nikudanganye mke wa blaza yangu ili nipate nini? Mimi siwezi kukudanganya hata siku moja.
Shem, ila iwe siri yako, usimwambie kaka yako kabisa, maana yule mimi namjua fika, hachelewi kutuvuruga.
Iwe siri nisimwambie kaka, ni kitu gani hicho ambacho haipaswi nimwambie kaka, na ni kitu gani hicho ambacho kaka akijua atakasirika atatuvuruga?
Shem, nataka uingie chumbani kwetu, kuna panya ananuka sana, yaani huyo ndo ananifanya nisilale kabisa.
Kwani mshawahi kuweka sumu chumbani kwenu na umemtafuta ukampata?
Shem, nimemtafuta sana lakini sijampata. Naomba wewe ukanisaidie, najua lazima tu utamuona.
Ah, okay, hamna shida kabisa, twezetu. Shemu, acha basi, usifanye hivyo. Hakika shemu, wewe ni mtamu. Yaani siku zote hizi tumekaa tu humu ndani tunatazamana, tulikuwa wapi? Si bora tu tungefanya mapema, mbona tumechelewa sana? Na nina hakika blaza atarudi leo hii usiku. Yaani ingekuwa mapema tungekuwa tumefanya mara nyingi.
We wala usijali, akiondoka tu kidogo nitakuwa nakupa.
Aya, kwa heri, najua saizi utaupata huo usingizi.
Nashukuru kwa kuniondolea panya aliyekuwa ananuka.
Kweli shemu, umejiongeza, umetumia sana mbinu ya kivita. Yaani upo kama vile umewahi kwenda jeshini, eti panya alikuwa ananuka. Yaani kumbe braza anafaidi balaa.